Nimekutana na kwa njia ya mawasiliano na rafiki yangu mmoja alinipigia simu kwa kutaka ufafanuzi, lakini dhamira yake ni kunieleza kitu ambacho nimeona ni busara nikieleze au nikiweke duniani kwa niaba ya faida ya watu wengine. Dhamira yake ni kutaka kujua 4A9 inafanya kazi vipi, utendaji wake ni upi katika kutatua matatizo ya mtu ambaye alipata virusi vinavyoleta ukimwi. Lakini akaenda mbele zaidi, akasema inasemekana wataalamu wanahitaji maelezo ya kina kutoka kwa mwenye dawa, alafu wao watengeneze utaratibu wa kufundisha inafanya kazi namna gani katika mwili wa mwanadamu takriban kwa muda wa miaka 7, kwa kuwafundisha wanafunzi ili waweze kuifanyia kazi kwenye mahospitali yetu haya na hali kadhalika. Nikamuuliza swali dogo, dhamira ya muhimu kunipigia simu ni hiyo au kuna kingine? Akaniambia ni vizuri dhamira ni hiyo, lakini ni vizuri tukaonana ili kutengeneza umoja, ili kutengeneza hoja nzuri katika hilo ambalo yeye ameniambia. Rafiki yangu huyu sijamuona kwa uso, tunawasiliana kwa njia za simu, huenda yeye ananiona kupitia YouTube au Facebook, lakini mimi sijamuona. Nilisikitika kutaka kutumia lugha kali, lakini nikaona haina tija. Nikatumia lugha ambayo niliona niitumie leo au niitumie muda huu katika kipindi changu cha kuongea na kubadilishana mawazo na marafiki na jamaa katika safari yetu ya maisha. Nilisema mtaalamu ni yule anayevumbua au anaotengeneza kitu kikawa na faida kwake, kikawa na faida kwa watu wengine. Kama umesoma na ukapata shahada ya PhD au master au kadhalika au diploma au degree na kadhalika, ukakaa takriban miaka 8 mpaka 9 au 10 katika ufanisi wa kufanya kazi na ukashindwa kuvumbua chochote, ukushindwa kutengeneza hata kibiriti, uhalali wa kuijiita wewe ni mtaalamu unatoa wapi? Nikamwambia mimi TR Msigwa mtazamo wangu ni tofauti. Siwezi kushirikiana na mtu ambaye najua si mtaalamu ila ana picha yenye shahada ya master au degree au kadhalika. Siwezi kushirikiana naye kwa maana ya kusarenda zile taarifa zangu kumkabidhi yeye ili yeye azifanyie kazi kwa kuwa anaongea Kiingereza au kwa kuwa kajiita yeye mtaalamu au kwa sababu ana shahada master au PhD na nini. Utakuwa ni utoto uliovuka mipaka na siwezi kufanya hata kidogo. Nchi ni nyingi za Afrika. Kama mtu anaweza, sidhani, sina hakika, kama mtu mwenye akili timamu anaweza akatumia mamlaka yake ya kuweza kufanya hivyo. Unajua, siku moja niliwahi kusikia, sijui ni mziki ule au sijui ni taarifa, niliwahi kusikia mtu mmoja kaenda kununua cheni, kampa hela feki na yeye kapewa cheni feki. Ukijiona una akili nyingi kwa kutaka kuwazunguruka wenzako, unaweza ukafanikiwa kwa sababu uko kwenye mamlaka na unaweza ukatumia ubavu wako na nini, lakini unaweza ukajikuta ukapewa cheti, ukapewa cheni feki na ukaenda kutengeneza dawa ukashindikana. Sisi tulivyoweka pale neno 4A9, tulimpa mtu dawa ile ya 4A9, yeye alitafuta wataalamu kutoka Korea kuja kujua 4A9 ni nini na kuna kitu gani. Lakini kwa sababu tulijua dhamira yake sio nzuri, tulitengeneza katika utaratibu mwingine, ilikwenda kwenye mashine ile ilishindwa kusoma. Ndio maana mtu huyo alikuwa anatengeneza ARV, ndio maana dawa yake bado haina uwezo mzuri katika kusaidia watu kutokana Alitaka kutumia njia za kujiona yeye ni mjanja na ana maisha mazuri na ana hali nzuri, kutumia ulaghai ule kuweza kutafuta namna gani atakopi taarifa zile na kuweza kuwa na kitu bora, ilishindikana. Kwa hiyo mtu akitaka kutumia ubavu atachemka, kwa sababu si watu wote wasiovaa tai hawajielewi au sio ni uwezo mzuri wa kufikiri na kuweka mambo sawa. Kwa hiyo nilipenda hili niliweke wazi na niliseme wataalamu wanaotafiti dawa si watu wadogo kifikra, isipokuwa wao wamejiweka, wamejidhalilisha wenyewe kutokana na mikao walioiweka, na hatimaye wanakuwa wanatumiwa pasipokuwa na faida yoyote ile. Nchi za Afrika ziko nyingi, nchi za Ulaya ziko nyingi. Ukiona katika taifa lako kuna vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, huvielewani nao na wewe hutaki kugombana nao, hama nenda katika taifa lingine, fanya kazi, fata mila na desturi za taifa lile, fanya kazi, endelea na shughuli yako. Ukija kwenu kama kwenye taifa lako, utakuja kutembea, kusalimia ndugu na marafiki. Na marafiki wengi sana mimi wanafanya kazi nje, na huwezi kuamini kama ni Watanzania, huwezi kuamini kama ni Wakenya, huwezi kuamini kama ni Wanyarwanda. Wako nje wanafanya kazi, hawana ugomvi na mtu, hawana tabu na mtu, lakini unashtuka ukimsikiliza mtu akwambia huyu ni Mtanzania, ukisikiliza akwambia huyu ni Mnyarwanda, huyu ni nini. Kwa hiyo rafiki yangu, sipati shaka aina yoyote ile. Ukiona taifa lako kuna mizengwe inakufanya uelewani na mtu wa namna hiyo, haina haja ya kurumbana, haina haja ya kutupiana maneno. Shukuru, nenda zako nje ya nchi, kafanye kazi, maisha yaendelee. Ukija kwenu utakuja kusalimia, maisha yataendelea. Kwa hiyo hilo lisikupe pressure, lisikupe tabu. Na mimi siwezi, na mimi bahati nzuri nawajua wote. Sidhani kama kuna mtu mwenye PhD anaweza akatengeneza hoja na akitumia nguvu yake labda tusarende tumpe dawa, tutampa dawa ambayo sio yenyewe, na hakuna shaka yoyote na hakuna chochote atachofanikiwa. Kama yule ambaye alileta wataalamu kutoka Korea kuja kujua 4A9 ni nini, na alichemka. Ndio maana tukaweka pale 9 kuashiria kuna watu wana tabia ya kukopi, kuna watu wana tabia ya kutumia mamlaka yao na kipato chao kuwakanyaga watu kama daraja na kuendelea mbele ya safari ya maisha yao. Hili swala sisi kwetu ni ngumu sana, kwa sababu tunajua tunachofanya, tunafanya tunachojua. Tumesoma mazingira ya binadamu wenzetu kwenye fani tofauti tofauti. Unapotaka kufanya kazi, kwa mfano unauza karanga, na lazima umjue mwenzako anauza karanga, uelewa wake ukoje, uwezo wake ukoje, ili uweze kuishi naye kwa tahadhari na kwa makini, pasipo mikwaruzo, pasipo kugombana wala kutupiana maneno. Muende salama, wewe ubaki salama, naye abaki salama katika safari ya maisha yake au maisha yenu, pasipo shaka aina yote, wala pasipo kwenda sehemu yote kuhangaika. Tatizo sio kuujua mti. Unaweza ukaujua mti na ukashindwa kufanya kazi. Kwa mfano, kuna vijana mimi nilikuwa nawafundisha, wamewapa dawa watu, wameenda kutoa mimba, mimba zimeharibika, mpaka wameshindwa kufanya kazi kwa sababu ya kuona nimeweza. Huwezi kuweza bila anayekuwezesha akuthibitishie umeweza. Ukiweza kwa maana ya mtu aliyekufundisha akakuthibitishia umeweza, basi utakuwa umeweza. Lakini ukikopi vitu kiujanja ujanja, hakuna chochote utachopata isipokuwa ni hasara ambayo haina tija aina yoyote ile. Mazungumzo yangu ya leo ni machache sana. Kuanzia Jumamosi nitaanza kueleza namna gani. Nimeeleza kutoka kanda za nyuma, lakini nitaendelea kueleza kwa kina namna gani 4A9 inaweza kuwa suluhisho na tija kubwa kwenye matatizo mbalimbali yanayomsibu mwanadamu, na mwanadamu akawa vizuri na akaendelea na maisha yake pasipo tatizo lolote lile. Nilimkumbuka sana rafiki yangu Ndovi, katika watu ambao wamenisaidia sana utulivu wa akili, tofauti ya mzee Mufti Simba, Mungu amweke mahala pema. Lakini Ndovi alinisaidia sana kuwasoma watu tofauti tofauti, tabia zao na mazingira yao. Bahati nzuri mwenzangu huyu alikuwa ni mtaalamu mzuri sana wa anga. Ni vitu vingi alikuwa akinieleza na akinifundisha namna gani unakabiliana na changamoto na vitu mbalimbali vinaweza vikawa ni sababu ya kukatisha safari yako na ukawa imara na ukaweza kwenda pasipo shaka aina yote ile. Leo mazungumzo yangu ni machache sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TRMC. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika.
Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.